Katika ndani ya uzio huu watakuwa ni viongozi wa vyama na serikali, viongozi wa dini,
Na mtazamaji wa idhaa ya Kiswahili ya BBC, unachokiona hivi sasa ni jumuiko ama mkusanyiko mkubwa wa watu katika makaburi haya ya Consolata hapa mkoani Iringa, makaburi ya Consolata hapa Tosamaganga mkoani Iringa, wakisubiri kuwasili kwa miili ya mapacha walioungana Maria na Consolata ambao walifariki mwishoni mwa juma lililopita, na leo toka mapema asubuhi shughuli ya ibada ya kuwaaga na kuwapumzisha katika nyumba yao ya milele imekuwa ikifanyika hapa mkoani Iringa.
ndugu wa marehemu, waheshimiwa mapadre na maaskofu, viongozi mashirika ya kitawa, wanakwaya toka Ruaha Catholic University, RUCU, waziri wa chuo cha RUCU, hao ndio kuwepo katika eneo hili. Sisi wengine wote basi tuweze kuwa nje ya uzio ambao upo katika eneo hili.
Zoezi linaloendelea hivi sasa ni kusubiri tu miili iweze kuwasili na basi iweze kuwekwa katika nyumba yao ya milele.
Basi niombe nafasi hapa, nafasi hapa naona bado ni ndogo, hapajatulia vizuri,
Kama unavyoweza kuona, nyumba iliyoandaliwa kwa ajili yao ni hii hapa. Hapa ndipo watakuja kulazwa ama watawekwa Maria na Consolata.
na nafikiri ni vizuri ukikaa mbali kidogo ndipo utakapoona vizuri kuliko ukiwa jirani.
Hili ndo kaburi ambalo limeandaliwa kwa ajili yao, lakini kama unavyoona viongozi wa dini, umati wote wakiwa wamekusanyika hapa wakisubiri basi kuwasili kwa wapendwa wao hawa.
Naomba sana ndugu zangu, basi utaratibu uweze kuzingatiwa. Hapa tuliopo maeneo haya, kwa mwenyeji ni vizuri, lakini kwa mgeni hawezi akajua kwamba anaelekea maeneo gani. Ninaomba tusogee kabisa kule nyuma, pawe hapa wazi,
Hawa ni baadhi ya watu ambao wamefika hapa wakisubiri kuzikwa kwa kushuhudia kuzikwa kwa Maria na Consolata.
sababu kuegeshwa gari hapa, inawezekana kuwa limetolewa kwa ajili ya marehemu, litapita gari nyingine kuelekea kwenye nyumba iliyo hapo jirani kwa ajili ya parking.
Labda nijaribu kuzungumza na wawili watatu tusikie kutoka kwao. Habari ya leo dada? Naona hawako tayari kuzungumza, lakini naamini tutapata ambao watakuwa tayari kuzungumza nasi na watuambie namna ambavyo wameupokea msiba huu wa Maria na Consolata, mapacha hawa ambao walipoteza maisha juma lililopita, lakini wamekuwako kwa takribani miaka 21 na wametengeneza ama wameandika historia ya aina yake hapa nchini Tanzania, wakikumbukwa kwa upendo, ucheshi na uchangamfu, lakini hawakukata tamaa kamwe, kwa sababu walikuwa na nia ya dhati ya kuyafikia malengo ambayo walikuwa wamejiwekea.
Kwa hiyo sasa lazima upite
Ni kusanyiko hili kama unavyoendelea kuona. Na basi tu kama unavyoona, labda tuzungumze na mkazi huyu, labda anaweza akatuambia namna ambavyo yeye amepokea kilio hiki cha Maria na Consolata. Dada, habari? Labda unaweza ukatuambia msiba huu ama kilio hiki kikubwa ambacho tunaweza kuthubutu kusema ni kama msiba kwa taifa hili la Tanzania. Umekipokeaje kilio cha mapacha Maria na Consolata?
Amina. Nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata sisi ambao tuna uhai huu tunamshukuru. Lakini kipekee sana ni kwamba mimi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana. Nikiwa na maana kwamba dada yangu alikuwa anawafahamu, mimi nilikuwa siwafahamu, lakini nimepokea kwa masikitiko makubwa sana. Mungu aliwapa umri mrefu wa kuishi, japo aliamua waishi vile walivyokuwa na walizaliwa vile walivyokuwa. Kwa hiyo hatuna budi ya kusema yeye kawapenda zaidi kuliko sisi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Namna hapa tunaye kiongozi huyu, ni atatufahamisha, lakini kwa mavazi aliyovalia unaweza ukaelewa kabisa au ukatambua kwamba huyu ni kiongozi kutoka katika kanisa Katoliki, naye ni padri. Baba padri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Naomba nisaishe kwamba sio padre, mimi ni braza.
Labda okay, ni brother kama alivyosema, ni mtawa katika kanisa Katoliki.
Ndio, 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 ndio.
Tufahamishe majina yako na utueleze wewe umepokeaje kwanza kilio cha wapendwa hawa, lakini pia Maria na Consolata watakumbukwa kwa yepi?
Jina Kwa jina naitwa Brother Ardo Mdetele. Kifo cha Maria na Consolata kimefundisha kwamba kila mtu ana thamani katika dunia hii. Haijalishi umeumbwa na Mungu kwa namna gani, lakini ile thamani ya uhai, kwamba kila uhai una thamani. Tunaambiwa katika maandiko matakatifu wanasema kila kiumbe kimeumbwa kwa lengo maalum. Kwa hiyo hata Maria na Consolata Mungu aliwaleta kwa makusudi waweze kutufundisha sisi juu ya kuwapenda watu wote bila kujali maumbile yao wako vipi. Leo Maria na Consolata wameonyesha upendo mkubwa, wameweza kuunganisha watu wa nchi nzima na dunia nzima kwa ujumla. Asante.
Asante brother.
Tumsifu Yesu Kristo.
Naam, kama ulivyomsikia brother huyo ambaye ni mtawa katika kanisa Katoliki akieleza kwamba Maria na Consolata waliunganisha taifa kwa upendo.
Basi ndugu zangu, tunaendelea kupokea wageni mbalimbali katika maeneo haya. Tuweze tu kwa utaratibu mfupi kwamba wageni wanaofika
Kwa hiyo ni zawadi kubwa ambayo wameliachia taifa la Tanzania.
watakuwepo, watakuwa hapa katika eneo ambalo ndani ya uzio, kwamba watakuwa ni wafuatao: viongozi wa vyama na serikali wasogee katika eneo hilo, alafu kutakuwa kuna viongozi wa dini, ndugu wa marehemu, alafu waheshimiwa mapadre na maaskofu, viongozi wa mashirika ya kitawa kwa uwakilishi, wanakwaya toka RUCU, wahadhiri wa chuo cha RUCU. Hao wote watakuwepo ndani ya huo uzio. Sisi wengine wote tuwe nje ya uzio, lakini vile vile tujipange vizuri katika maeneo haya, kwa sababu kuna wenzetu wengi ambao bado hawajawasili katika maeneo haya, waweze kupata nafasi pindi watakapokuwepo hapa. Naomba sana basi utaratibu huu uweze kuzingatiwa, lakini vile vile kwamba naomba watu ambao mko eneo hili bado mmejaa hapa, bado mmejaa. Ninaomba kabisa kwamba kila mmoja ataona, ila tu tuache nafasi ya kutosha, tuache nafasi ya kutosha kwa sababu ya magari.
Ni umati huu watu wakiwa na sura za shauku ya kutaka kuona kama kweli kile walichokisikia wengine katika taarifa za habari kwamba kweli hawapo tena Maria na Consolata. Sura za baadhi zikiwa na shauku ya kutaka kuamini, lakini wengine wakiwa na simanzi, wengine wakiwa na huzuni, uchungu kwa kile ambacho kimetokea, wakisubiri kuona mwisho wa safari ya mapacha hawa walioungana hapa nchini Tanzania, Maria na Consolata. Ni katika makaburi ya Consolata Tosamaganga hapa mkoani Iringa, ambapo umati huu unaendelea kusubiri kuipokea miili ya Maria na Consolata. Endelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja katika mtandao wetu wa BBC Swahili, tukitoka kukuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea katika makaburi haya hapa mkoani Iringa. Wakati tukiendelea kusubiri, tuendelea kufahamisha kile ambacho kinajiri, lakini kwa sasa tusitishe matangazo, nasi tuendelee kusubiri kuwasili kwa miili hii ya Maria na Consolata katika makaburi haya.